Ni matumaini ya kwangu kwamba popote basi ulipo mtazamaji wa kwangu basi uko sawa kama vile mimi niko sawa. Kumbuka basi kila siku mimi hukuletea show ya mtu na kazi yake, lakini leo basi tumempata kijana mwingine hatari sana. Utakuwa unaandamana nami mpaka tamati ili angalau uweze kujua yeye ni nani na haswa mbona aliamua kuingia katika hiyo sekta yenye yako sasa hivi. Usikatenzi, maanake nakuletea uhondo hapa hapa ndani ya Cambridge Television ukiwa nami kiongozi Aliwem. Kijanangu,
Hey,
hujambo
sijambo.
bwana? Wewe unakaa kama mtu ambaye tunajua kwa namna moja au nyingine, ama ni sauti yako basi umezaliwa hivyo au nini?
Niko fine la but ni sound yangu tu.
Hii ndio sauti yako.
Nilifeel naweza ndu hivyo. So nikaamua nikuwe na ndu hivyo. Juu nikifurahisha watu pia mimi nafurahia.
Oh.
So nafurahisha watu nikifurahianga.
Oh, unafurahisha watu sasa leo pia unafurahia.
Unacheki? Eh, wakifurahia pia mimi nafurahia.
Mama yangu we. Sasa tuseme wewe unaitwa nani kwa mfano?
Mimi naitwa Michael Wachira. Na napenda tu Mbena hivyo. So nikapata hiyo voice yake. Na indu hivyo tu. Ilikam tu hivyo, niko tu ndani ya mind.
Sasa kabla hatujaendelea kiundani, Benawamalines Junior, tuseme kitu kama yama brother yake. Wewe ni kazi ipi unafanya kwa mfano?
Nafanya banking and finance hapa Cambridge. Na dream kuwa big, na dream kuwa big modio, si unacheki? So na dream kuwa kitu kubwa. So na dream kuwa na ndoo.
Na do.
Ama na ndoo eh.
Sema do.
Na ndoo.
Kabisa kabisa, mtazamaji, ndivyo ilivyo. Sasa wewe ulijuaje kwamba unaweza ongea kama vile sasa hivi unaongea, ama ilikuwaje ndio ukaanza kuongea vile unaongea kwa sasa?
Niliona tu Mbena nikamcheki nikacheki vinda zake pale hivyo. Eh, Mbena shukrani njoo. Then nika like hiyo voice yake, nika notice naweza mbonga kaa yeye. So nikaamua kumbonga kaa yeye. Eh, njoo ni maumbile za mine. Ama unandai kunicheka maumbile zangu ama ni au?
Ah, sikucheki,
Unandai kunicheka maumbile za mine?
sikucheki.
Safi basi tuendelee.
Sasa nilikuwa nauliza huoni kama ni changamoto kwa wengine, kwa vile kuna yule ambaye alikuwa anazoea kukusikiza vile ambavyo ulikuwa unaongea pale mwanzoni, lakini ikafika wakati ambapo ulibadilisha maongezi yako ukaanza kuongea kama Benawamalines. Huoni kama ni changamoto kwa wale watu ambao walikuwa wanakusikiza zile enzi na kwenye venye wanakusikiza kwa sasa?
Si changamoto. In fact wanafurahia tu.
Wana
Wananget entertained kabisa. Wana feel fiti.
fiti ama viti?
Wana feel fiti and in wananget wana feel happy.
Viti unamaanisha wanafili fiti? Ha, ha?
Happy basi nikutell hivyo.
Okay.
Unanichekelea maumbile za mine safi safi.
Sikucheki as in venye una deliver the content ndio inafanya nacheka. It means yani nafurahia.
Unafurahia nikifurahia.
Yani nafurahia sio kufurahia.
Eh, safi basi uko fine.
Kabisa.
Eh.
Sasa wewe kama pia entertainer kwa namna moja au nyingine, wito wako ni upi kwa wale ambao wanakuja ama the upcoming comedians, na pia wito wako kwa Benawamalines kwa vile umeiga sauti yake na kuna venye unaitoa vile inapaswa kuwa, tunapata kwamba wewe ni kama character, the character in you inakaa kama Benawamalines. Sasa wewe una maoni yapi kwa Benawamalines na pia upcoming artist na pia comedians wenye wako chini?
Mi ningeshukuru Mbena first njuu amendu fiti akatuletea talent akatuletea sauti yenye tunatumia saa hii unacheki. So naweza tell Mbena acontinue na kazi mzuri. Then ni tell Morio ka una feel unaweza do something we fanya usifeel uonga usikuwe determined na mzee. We do what you unadai kufanya. Eh.
Afanye tu kile kitu anadai kukifanya.
Ikiwa something yenye iko ndani ya you unaifanya tu, usifeel ati unakuwa ati kustuka kustuka unangeti kizungu hiyo hiyo stuff usistuka stuka ndani ya roho unakaa strong Morio strong kabisa.
Nakuget. Kabisa kabisa. Kwa sasa endapo umekutana na Benawamalines ama basi ni kipi unaweza kumweleza Benawamalines? Tuseme kwa sasa uko na ombi la gani kwa Benawamalines?
Eh, mi nikabidi nikamiti na Mbena naweza mtell tufanye ka content hivi na yeye tufanye ka show hivi tunaweza kakili Morio tunaweza kakili njo ni believe naweza kili hiyo so tukifanya na wewe Mbena sabi mi naweza furahia tu. Niambi tu langu nikiweza patana na Mbena naweza feel fiti njuu nambanga kaa yeye na nina know hivyo ama wewe uno hivyo?
Ehe. Najua.
Una know hivyo na nambonga kaa Mbena so unaweza furahia tu nikipatana na Mbena naweza feel fiti bado.
Eh. Ehe.
Eh, naweza furahia sana. Naweza do content na yeye na tunaweza enda nguva, tunaweza nguva.
In fact.
Kabisa. Inamaanisha is one of your favorite comedians that are actually in Kenya right now and around the global. Na pia ni vizuri, natumai Benawamalines, unajua unatazama hii video ama hii video, basi kuna kijana basi ameiga sauti yako na kuna venye na hii sauti inaku affect ama iko tu sawa kwako?
Inani affect where? Inani affect how?
Nilikuwa nauliza tu, sikuwa na ubaya.
Sabi. Iko fiti, ini affect, inatoka ndani ya mind, si ati na force issues, siwezi force issues moja.
Iko tu fiti. Huwezi force issues.
Na force issues why? Hii iko ndani ya mind.
Of course, it's just something that is coming out the way it is.
Iko hivyo.
Wow.
Hivyo tu.
Na wazazi wako hawezi kuona kama umeanza kupotoka kwa namna moja au nyingine?
Andi hao wanambambika nikiwaongelesha hivyo, wana kama mzae anambambika sana nikimbongeza hivyo.
Unaweza mtag sahi.
Eh, mzae wa mine safi, niko hapa hivi bado nasoma, si ati nimekuja kusahau masomo. Bado nasoma but nimepatana na mori hapa hivi. Nikandai nimchapia moja mbili. Bado nasoma, niko fiti, niko ngangari mzae ulipe fees njoo nisifukuzwe chuo. Safi.
Shukrani kabisa mtazamaji wa kwangu. Kumbuka basi ni kazi na mtu na kazi yake, lakini basi leo tumekutana na msanii ambaye pia amenibamba kwa namna moja au nyingine, ikabidi basi nikaweze kumhoji. Na before tuendelee, uko na kazi ambayo unafanya ama uko tu vile uko mwenyewe?
Mojo sina kamboka hivi, niko tu hivyo. Niko tu hivyo, sina kazi naweza ndu. Nategemea tu mzae hivyo akinichapia kalwambe hivyo, kambelwa hivyo, sina cheki.
Na kuna kazi mingi za kufanya, unaweza anza kufagia vumbi, unaweza anza kuokota maji. Wewe unaweza fanya kazi gani?
Mojo hiyo ni ngani?
Wewe huwezi elewa. Nilikuwa nasema tu yani ndio at least nikacha kwa Nilikuwa nafikiria yani hauko venye penye tuko, kumbe unafuatilia hapo ni vizuri.
Surely unaweza Niko fiti, niko ngangari, kwani unanicheki uko fiti?
Nakuona ni kama umeharibika, lakini sio hivyo.
Niko nimeharibika wewe?
Sikuwa nasema kwa ubaya. Ah, sijasema umeharibika. Nilikuwa nadhani yani ni tasnia tu ya kudhani, si ati ni ukweli.
Unadhani wae unadhani hivyo wae huwezi dhani vingine.
Ni mimi nakuhoji.
Safi tu hizi hivyo basi, sawa ni safi.
Ni mimi nakuhoji, usinikasirikie mkuu. Shukrani kabisa. Basi wewe watu wanaweza kupata aje kwa mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram, Twitter na pia WhatsApp?
Niko hapa hivyo hapo hivyo inaitwa au hiyo
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii niko Mykeswan, MYKESWAN hivyo.
Haya, sasa isome.
Mykeswan.
Ma?
Mykeswan ama Michael Wachira basi.
Oh. Ah. Kabisa kabisa. Na endapo basi mtu anataka kukupata katika na kukupigia simu kwa namna moja au nyingine, basi anaweza kupata kwa nambari gani?
Unaweza nipata kwa 0743363431.
Ah, hiyo ni nambari yako basi ya pale WhatsApp. Ah.
Eh, iko fiti.
Shukran shukran. Utakuwa na
Andi ukindai kutuma ka something hapa hivyo itanifikia.
Rudia namba basi, rudia namba.
07 43 36 34 31. Andi zina kapuliza kataingia tu kako fiti. Ndakapata tu.
Shukrani kabisa mtazamaji wa kwangu. Basi mimi nimefurahia basi kukutana na Benawamalines, brother yake anajidai kuwa brother yake Benawamalines, lakini pia ni vizuri kumbuka basi kila mtu ako na wito wake na kila mtu ako na siku yake. Siku yako ikifika, mtu wangu, najua mambo yatajipa na pia utakuwa sawa sawa. Nashukuru basi unapoendelea kusoma basi kasome na kwa bidii, na pia mzazi venye umemwambia atalipa fees vile inawezekana. Sawa sawa, tutakuwa tuna kufuatilia angalau tukaweze kujua unaendelea kivipi na venye umeiga hii sauti huwezi patikana mahali ukapigwa ngumi ama kitu kama hiyo. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia. Sikuwa namaanisha unaweza pigwa, lakini kwa najaribu tu kukuambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza fikiria wewe ni yule Bena, lakini kwa namna moja au nyingine, basi tutakuwa tunafuatilia venye unaendelea kusonga na tukajua kwamba kwa yule ambaye ulishamtaga kwa sasa ana msimamo upi ama na hisia zipi kwako kuanzia sasa hivi kuendelea.
Safi.
Shukrani kabisa mtazamaji, naitwa Kiongozi. Tuendelee kufuatilia na pale katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram, Twitter @AlHonorableAliWemKE.